Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kufuru, laana, matusi au vitu vizito ambavyo ZARI amevifanya jijini Dar es Salaam Tanzania. Bwana ZARI bwana ameingia Bongo jana mapema tu baada ya drama zote ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni kumuhusu kufuatia ule mchakato ambao ulikuwa unaendelea kati yake yeye Diamond pamoja na Fantana. Ni kwamba ZARI bwana hatimaye ametua Bongo kwa ajili ya kuja kufanya kuna show ambayo alitakiwa ihosti pale maeneo ya Element. Bwana na kweli ZARI bwana aliyapia alikuja na pale Element bwana, ilikuwa ni vibe la kufa mtu, watu wali have fun, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Lakini ukiachana na hayo yote na hizo, hiyo ni kwenye upande wa kazi zaidi, lakini kwenye upande wa lifestyle na vitu vingine kama hivyo, tumejionea kwamba ZARI bwana amekuja kuonyesha kwamba yuko na amani, amekuja kumchoma roho Diamond Platnumz, amekuja kuonyesha njonjo akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la amekuja na mpenzi wake, ambapo kuna vitu vingi sana vimeibuka vipya. Kwa mfano, kuna swala ambalo limeibuka kwamba watu wanadai kwamba huyu mpenzi wa ZARI amefanana sana na Baddest msanii kutoka hapa hapa Tanzania, na hiyo imeanzia kwenye comment. Kuna mtu alicomment kwenye page ya ZARI akasema kwamba kumbe mume wako ZARI anafanana sana na Baddest. Umeona eh? Na ZARI mwenyewe akaja akajibu akasema kwamba kuna mtu hapa alikuja akacomment akasema kwamba mume wako amefanana na Baddest. ZARI akasema kwamba Baddest ndio nani? Sema wacha ni Google. Umeona? Kwa hiyo ZARI ikabidi ya Google ili amjue Baddest ni nani. Lakini pia vile vile kwenye page za Baddest, kwenye page ya Instagram ya Baddest sasa pia watu walienda kucomment kwamba bwana Baddest, kumbe wewe ndio mume wa ZARI. Alafu Baddest akasema kwamba bwana, unaona sasa mtaharibu ndoa ya mwana. Ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hiyo issue ya mume wa ZARI kufanana na Baddest imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni by the way. Umeona? Yeah. Ni topic ambazo ni moja kati ya topic ambazo zimesambaa sana. Kwa mfano mpaka kuna page hapo ameripoti akiwa anauliza kwamba ni kweli kwamba Baddest kutoka Tanzania msanii wa Bongo Flava wamefanana na mume wa ZARI? Wameuliza hivyo, ambapo hapo akaelezea kwamba huko mtandaoni kuna mjadala kuhusiana na kufanana kwa msanii wa Bongo Flava Baddest na mume wa ZARI the Boss Lady anayefahamika kwa jina la Shakiba. Je, ni kweli unaona wawili hawa wanafanana au tunawaangalia kwa wasiwasi? Umeona eh? Ambapo comment za wadau hapa zimekuja ni nyingi tu. Kuna mtu amesema bwana, inawezekana kwamba huyu jamaa ni Mnyakyusa kama Baddest ndio maana wamefanana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, amesema kwamba maskini kuja Tanzania tu keshafananishwa na vibwengo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, msimfananishe Baddest na vitu vya kijinga. Kuna sababu bwana, kwa hiyo tufanyeje sasa kama wamefanana? Kwa mtu anasema bwana, Baddest ni mnyama sana, ili swala la kumfananisha na huyu mshikaji sijapenda. Kwa mtu anasema bwana, kusema ule ukweli, siku ya kwanza kabisa namuona ZARI amemposti huyo jamaa, nikajua kabisa ZARI anatoka na Baddest. Nimepata tabu kweli kweli kuwatofautisha mpaka sasa hivi wakiwa pamoja, sijui kama Baddest ni yupi na huyu jamaa ni yupi. Umeona eh? Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mwambieni Baddest apunguze kula chachuga, hicho ndo kinachomtofautisha na huyu mshikaji. Haya bwana, kwa mtu anasema bwana kuna mtu amesema kwamba bwana, tofauti yao ni midomo tu, mmoja midomo yake ni meusi. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, so what? Si ya hii mbona hatujali wala nini. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wamefanana mno hawa watu wamefanana sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kijana amefanana na Baddest kiukweli. Kwa mtu amesema ah, huyu kijana hapana, ni mrembo tu kwa Baddest. Kwa mtu amesema bwana, noma, wamefanana sana tu. Bwana, hizo ndizo comment zilivyo kwamba kuna watu wanadai kwamba Baddest amefanana na mshikaji au mshikaji kafanana na Baddest, wengine wanasema kwamba hawafanani. Wanasema kwamba Baddest kidogo ametofautiana midomo. Hizo ni comment za wadau huko mitandaoni. So ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba ZARI bwana ameonekana akiwa Element akiwa yuko na Gigy Money. Wamekumbatiana sana pale na ni moja kati ya video ambazo zimetrend huko mitandaoni. Kwa ndio amesema bwana makubwa ya Gigy na ZARI ndo amekuwa mashosti kiasi hiki, mabusu mengi kibao, yani mixa kukumbatiana mpaka basi. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa pia ameripoti hivyo hivyo kwamba ZARI na Gigy naona wanapendana kweli kweli. Ya hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend. Lakini pia kuna video ambazo zimeonekana ZARI akiwa anamfanyia Anaonyesha mahaba kwa mpenzi wake, anamfanyia massage na nini. Hizo pia ni video ambazo zimesambaa huko mitandaoni bwana, zikimwonyesha ZARI akiwa anaonyesha mahaba mazito kwa mpenzi wake. Kwa ndio anasema bwana mwe basi hapa damu hapa, kuna mtu amesema mwe, ina maana kwamba hapa ZARI anadhania kwamba anamchoma roho Diamond. Diamond mwenyewe huko utakuta hana hata habari mambo hayo. Haya, ukiachana hilo pia vile vile kuna page nyingine hapa ameposti video ikiwa inamuonyesha ZARI akiwa yuko na mume wake, mume wake akiwa anafanya mazoezi ya push up na nini, alafu wakati jamaa anafanya mazoezi ya push up, ZARI akiwa amemlalia juu, mara amekaa pembeni, yani ni mahaba tu. Ambapo hapa kuna mtu akaja ameposti hiyo akasema kwamba kitu gani kinachowavutia sana kwenye hii couple. ZARI anajitahidi kweli kweli kuibrand hii couple tuipende. Wabongo hao. Wabongo wanakuambia kwamba vitendo ambavyo ZARI anavifanya huko mitandaoni, malengo yake ni kuhakikisha tu kwamba anaibrand couple yake yeye na huyo mume wake ili watu waipende. Umeona eh? Kwa ndio anasema kiukweli hapo hakuna mtu mzima. Huyu ni mtu mzima mwenzetu, atulie kwa heshima ya watoto wake. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kwa hiyo sasa hivi vitu vyote anavyovifanya ni nani anayerekodi hizi video? Kuna mtu amesema da, bwana mnajitahidi kweli, anajitahidi kweli kujipromote, ni balaa. Kuna mtu anasema kwamba bwana hii kapo inaonekana imepoa sana kama uji wa mgonjwa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli kinachonivutia kwa huyu jamaa ni kwamba hana makelele, hana majivuno, halafu anamiliki mtoto mzuri. Wanamzungumzia huyu jamaa ambaye ni mume wa ZARI. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mimi naona mauzauza tu, kapo haina uwiano wa umri, halafu mwanaume hana furaha kabisa. Yaani kiufupi ni kwamba hii kapo haina radha. Mambo hayo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba mimi nampenda sana ZARI, lakini kwa huyo kaka kwa kweli wala hatujamkubali awe naye. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba hakuna kiukweli, ingawa ZARI anajaribu sana kuifanya inoge, lakini wapi. Umeona bwana, watu wanadai kwamba ZARI anajitahidi sana kuibrand hiyo kapo, lakini bado wabongo hawajaikubali. Wanadai kwamba kapo ya ZARI na huyu jamaa imepooza mno. Bwana, hayo ni maoni, lakini mimi nikicheki naona poa tu, wako fresh, wala hatujali wala nini, lakini ndio hivyo tena wabongo wanajali. Lakini kuhusiana na kwamba kusema kwamba mshikaji amepoa, labda ni kwamba hafanyi interview. Hata pale alivyoshuka tu pale airport akasogea pembeni haraka sana kwa sababu hakutaka makamera wala nini, lakini kwenye nafasi yake Mnyamwezi anafanya vitu vyake, tunaona anang'ata sana makalio na nini, kama kuna picha amepiga jamaa ameng'ang'ania kalio ya so ni vitu ambavyo vina naona iko poa. Ukiwa kama mdau wewe unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.